Shoga yangu, kulikoni? Mbona hauna furaha? Yaani tokea umeingia hapa nakuona tu una mawazo. Kazi zitafanyika kweli leo? Ah, rafiki yangu, kweli nina mawazo. Tena nina mawazo haswa. Kulikoni tena? Ah, napitia sana mambo magumu kwenye ndoa yangu. Nini? Wewe, mambo gani? Mbona unanitisha jamani? Ndoa ndo kwanza changa. Ndoa ndo kwanza hata mwaka haijamaliza vizuri. Rafiki yangu, unajua wakati unaniambia kwamba nitafute mtoto mapema, nilikuwa nakupuuzia sana. Naona kama haina haraka, ukizingatia ndoa yangu ndo kwanza changa, nilikuwa nataka kuenjoy na mume wangu. Lakini huwezi amini sasa hivi pressure imekuwa kubwa. Yaani mpaka mama mkwe sasa hizi ananipigia simu ananiuliza lini nitampatia mjukuu. Au mawifi sasa ndo usiseme. Huyo mume wangu ndo kama sasa hivi imeshaanza kumwingia akilini. Hasikii haelewi, kila siku ananiuliza mbona hubebi mimba? Unajua nashindwa kabisa kuelewa, yaani mimi nakosa raha. Maskini Grace. Nilijua mimi, ndo maana nilikuwa nakushauri kuanzia mwanzo. Du. Kwani umeshajaribu hata kwenda hospitali? Juzi tu tumetoka hospitali, mimi pamoja na mume wangu, na tumeambiwa hatuna tatizo lolote. Shida ni mwenzangu hataki kuelewa. Yaani ni ananisumbua. Yaani kwa nyumbani kwao ni wanampa pressure. Sina raha rafiki yangu. Nimeshaanza kukosa furaha kwenye ndoa yangu unajua. Yaani sijui hata nifanyeje mwaya. Acha mawazo bwana, tufanye kazi. Mi naamini wakati wako bado utapata tu. Ni swala la muda rafiki yangu. Mi mwenyewe natumaini hivyo. Ila pressure imekuwa sana kubwa. Shem, yani hauonekani siku hizi. Hata kuja dukani umeacha jamani. Ulikuwa unatusaidia, lakini siku hizi hata hauji. Ah, Shem, unajua kazi zangu zinanibana sana siku hizi. Ndio maana nashindwa kuja. Shem bwana, basi unapita kutusalimia. We mwenyewe siku hizi nyumbani hauji kabisa yani. Sijui nini shida. Nawapa wanandoa nafasi jamani. Sasa nitakujaje nyumbani kila siku? Ah, Shem bwana. Hata na hivyo unajua nilikuwa nataka niongee na wewe. Kuna kitu nilitaka nikwambie. Kitu gani tena Shem? Ah, kwa kweli rafiki yako hajakwambia chochote? Maana napitia changamoto sana sasa hivi. Unajua bwana, naona kama nachelewa. Yaani rafiki yako hashiki ujauzito kabisa. Na mimi natamani mtoto. Shem. Hayo si mambo yenu watu wawili jamani, mkae muongee. Naomba uzungumze na rafiki yako. Labda je, kama anatumia njia za uzazi wa mpango. Kwa kweli sijawahi kumsikia, lakini huwezi kujua, labda nitajaribu kuzungumza naye. Ila ushauri wangu, msiwe na haraka jamani. Swala la mtoto linatoka kwa Mungu, mtapata tu. Mwaka mmoja Shem, sio muda mfupi ujue. Naanza kupata wasiwasi unajua. Usijali bwana, Mungu atawapa tu. Mi naamini hivyo. Yule si Shem Michael yule. Jamani. Shem, uko sawa? Nakuwaje sawa? Mimi nimechoka. Shem, umelewa sana. Ngoja nikupeleke nyumbani.
Imekuwaje nikaamka hapa wewe? Tulia Shem basi. Jana ulikuwa umelewa sana. Nilikukuta huko club nikakusaidia, lakini ulikataa kabisa kwenda nyumbani kwako. Yaani ulifika njiani ukagoma kabisa. Kwa kuwa ilikuwa ni karibu na nyumbani, nikaamua uje upumzike hapa Shem, ili urudi nyumbani kwako. Aise, kichwa kinaniuma sana. Asante kwa kunisaidia. Asante kwa kushukuru, ila siku nyingine jitahidi sana unywe pombe kwa kiasi kwa kweli. Yaani jana ulikuwa vibaya sana. Yaani wahuni hata wangekunyang'anya kila kitu. Ulikuwa kwenye hali mbaya sana kwa kweli. Na sijui pombe umeanza lini Shem. Na wakati mimi najua hunywi pombe kabisa. Nini shida? Yaani Shem, acha tu. Nimeanza kuchoka ile ndoa. Yaani nyumbani imekuwa ni makelele. Hakuna amani tena. Yaani rafiki yako amekuwa ni mtu wa kunung'unika tu. Yaani kuanzia asubuhi ananung'unika. Sina furaha kabisa na ile ndoa. Yaani nakosa amani kabisa. Ndugu zangu wananipelekesha, mwanamke naye ananisumbua, yaani hata sijui nifanyeje. Maskini. Unajua rafiki yangu bado ana matumaini sana na ndoa yake. Usimkatishe tamaa hivyo. Mpe muda. Shem, yaani hujui tu. Yaani yule mwanamke amegeuka kuwa kero ndani ya nyumba. Yaani ninavyokuambia, nimelala nje ya nyumba yangu, lakini nina amani vibaya mno. Yaani mle ndani nyumba inawaka moto muda wote. Mwanamke ni anaongea malizi. Yaani mwanamke ni anaongea anaongea. Yaani muda wote ni anafoka tu. Yaani hata kunizalia hakuna. Mama ananipigia simu kila siku na kuniuliza. Nakosa amani kabisa. Huwezi amini, mdogo wangu tu sasa hivi mke wake ana mimba. Yeye hata dalili ya kutema mate hana. Mambo ya ndoa ni magumu kwa kweli. Ukizingatia mkishindwa kuyatatua matatizo yenu, nani atayatatua sasa? Hakuna. Ongeeni muyamalize Shem. Anyway, huo ndo ushauri wangu. Nimekuandalia supu, maana nimejua utaamka uko na hangover na zile pombe za jana, kwa hiyo ukanywe supu basi uende nyumbani kwako. Asante sana Shem kwa kweli. Naomba unisaidie kitu kimoja Shem. Tafadhali usimwambie rafiki yako kama nililala hapa leo. Si unajua? Usijali, wala hata siwezi kumwambia, unajua. Naelewa. Hataniamini. Kwa hiyo naelewa. Wow, wow, wow. Furaha iliyoje. Imefikia hatua ya kuanza kurudi nyumbani asubuhi. Asubuhi unarudi nyumbani. Huoni hata aibu? Asubuhi tokea jana usiku sijalala. Umepatwa na nini Michael? Iko wapi ndoa yetu? Nimechoka sana, nahitaji kwenda kulala tafadhali. Sitaki hizi drama zako. Kwanza, kwa nini umevuruga kila kitu humu ndani? Unataka kwenda kulala. Ulipokuwepo kukulala. Grace, nimeshasema sitaki drama zako. Sitaki kelele zako. Nimechoka kelele za humu ndani. Kutwa ni makelele, kutwa ni ugomvi, nimechoka. Kwa hiyo ulivyochoka ukaamua ulale nje ya nyumba yako. Ina maana hii ndoa imeshaisha. Hamna tena ndoa hapa.
Mpaka unafikia kwenda kulala. Najua ulilala na nani? Nyie wanawake sijui mkoje alo. Yaani uniulizi nimepatwa na nini? Uniulizi nilikuwa wapi? Je, labda ningekuwa marehemu sasa hivi. Unanilaumu tu, unanilaumu tu. Nimeshasema sitaki kelele mwanamke. Umeshindwa hata kunizalia. Yaani mambo yako ni mdomo tu, hakuna kitu unachokifanya hapo. Unanikosesha raha. Mimi sio mjinga Michael. Naelewa kila kitu. Umeanza, umepata mwanamke. Naona umepata mwanamke sasa kukuzalia. Yaani wewe huna hata uvumilivu. Ndugu zako ndo wanakupelekesha kila kitu, mama yako, kila kitu mama yako. Mama yako atakukwambia ndo unachokifanya. Hivyo ni mwanaume aina gani wewe? Kila kitu mama yangu. Unanitia pressure, sina furaha kisa mtoto. Uvumilivu uko wapi Michael? Huyo mtoto tutampata tu, lakini sio kwa namna hii. Ona sasa umeenda kwa mkedi kwenye ulevi na kulala nje ya nyumba yako. Grace, nimesema kelele ndo sitaki. Naenda kulala, sitaki usumbufu. Grace, upo sawa kweli? Yaani uliponiambia tu kwamba hauji kazini leo, unajua nimeshangaa sana na sio kawaida yako. Upo sawa kweli? Wewe umekumbwa na nini? Niambie, zungumza na mimi, nipo hapa na kusikiliza rafiki yangu. Jana mume wangu hakulala nyumbani, amekuja leo asubuhi kabisa, tena kumeshapambazuka. Na mimi sababu za kutokuja leo dukani, jana sikulala kabisa, kwa hiyo nilikuwa mchovu sana, nikaona tu nipumzike. Alisi, ndoa ni ngumu sana, nashindwa peke yangu, yaani sielewi nini. Wewe unanisingizia bwana. Akia nani vile? Siwezi kumsingizia kweli. Ni mwenyewe hapa nilipo siamini, siamini kabisa, na hana jibu la kueleweka. Ameingia, ameoga, ameondoka. Anadai kwamba nampigia kelele, hana amani. Mpaka sasa hivi siamini naenda kupoteza hii ndoa kisa mtoto. Mtulia mami, usiongee maneno mabaya hivyo. Wala jamani, mshinde shetani. Rafiki yangu, we umeokoka, yaani bora hata mimi. Unamjua Mungu, mbona unakata tamaa mapema hivyo? Basi mshirikishe Mungu kwenye jambo lako, lia na Mungu, Mungu atakujibu. Sio hivyo unavyokata tamaa na kujizungumzia maneno mabaya. Simama mwanamke, simama, pigania ndoa yako. Mi sipendi hivyo. Basi kajiandae uoge, maana naona hata upo vizuri. Nikutoe auti ukapate kitu chakula, labda utachangamka. Sawa.